Nyama anaitwa Travis Scott, track inaitwa Stop Trying to Be a God. Manake hebu acha kabisa kujaribu kuwa Mwenyezi Mungu, na ni goma fulani hivi la hisia. Hakuandika peke yake, waliandika washikaji wengine sita, ukimweka na yeye pia anakuwa ni mshikaji wa saba. Lakini kwenye collaboration alimuhusisha Mnyamwezi kabisa Kid Cudi pamoja na James Blake, bila kumsahau Philip Bailey, ambapo hiyo track imetoka kwenye albamu yake ambayo imetoka mwaka 2018 ambayo inaitwa Astro World. So speaking about Travis, mwaka huu au kuanzia 2021 mpaka sasa tulikuwa tunasikilizia kwamba hivi ile tamasha lake ambalo lili happen la Astro World ambalo lime happen 2021, afu ikatokea na mkanyagano wa watu tofauti tofauti na kupoteza maisha. Imeshapita au ni ajeni vipi? Mpaka sasa mahakama imepokea kesi zaidi ya 100 za majeruhi na watu ambao wamefariki kutokana na ile tukio la mkanyagano kwenye show yake, ambako mpaka sasa mshikaji wetu so anakabiliwa na mashtaka ya watu 100 ambayo yote yanafanana, kwamba mshikaji wanamtem kwamba alikuwa ana lengo la kuua ndugu zake kwa sababu kulitokea tetemeko, yani kama unajua juzi juzi hapo imetokea pande za Brazil na siku hiyo pia ili happen, na mshikaji kwenye show zake imekuwa ni kawaida sana yatokee mambo kama haya, lakini watu wengine wanadai kwamba walisikia kelele za mizimu mizimu, shetani shetani, ndio ikatokea hayo mkanyagano na kupelekea watu zaidi ya 300 kulazwa na wengine kupoteza maisha yao. So tusikilizie mahakama baada ya kupokea hayo mashtaka ya watu zaidi ya 100 itakuwaje, na mshikaji yeye na uongozi wake mpaka sasa hawajasema kitu. Lakini mwendelezo wa story nyingine ni kuhusiana na Mnyamwezi Wiz Khalifa, ambapo Wiz nakumbuka siku moja ilikuwa ni mwezi wa 7 hivi mwanzoni mwanzoni, nilikuelekeza kuhusu yeye alivyoenda kuperform pande za Romania. Washikaji zetu Romania hawaamini kabisa likija swala zima la marijuana, kuvuta, kupuliza, kuwasha, hawataki kabisa. Sio kusema tu kama Tanzania kwamba analegeza legeza, kule wako serious kinoma noma, kuanzia kwenye serikali mpaka dini, hawataki, hawataki, hawataki. Haijalishi unavuta au utaonekana una promote kwa namna moja ama nyingine. So campaign ya kuzuia madawa ya kulevya pande za Romania tulikuwa tunasikilizia sikilizia, wameshtua tu kwamba hawajakubaliana na kitendo cha mtu mzima Wiz Khalifa kuonesha video kwenye screen kwenye show yake akiwa anapuliza aka anavuta marijuana. Itakuwaje? Mpaka sasa jamaa ameshafunguliwa mashtaka, ilikuwa ni Jumatatu ya wiki hii kwamba hawataki, hawajapendezwa na hawataki, na ni kinyume cha sheria za pande za Romania mshikaji kuonesha kwamba anapuliza hivyo vitu. Nakumbuka tulipiga na story na wasanii kibao kwa kipindi kile, ilikuwa ni mwezi wa 7 ile, wakatuelekeza vile ambavyo wao pia walishakutana na misala kama hiyo, kwamba unapita kwenye, hata hapa Tanzania tu kuna mikoa ukienda kuna vitu ukivifanya tu unaonekana kabisa umeenda tofauti na tamaduni zao, sheria zao za kidini, misimamo yao ya kijiji, tarafa na nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa sasa sio mbaya sana, tukapiga story na Mnyamwezi kutokea Green City Mbeya, namzungumzia D Nase. Atuambie kipindi ambacho yeye anafanya zile show za Giving Back, alikuwa anaenda hospitalini, anaenda mashuleni na sehemu nyingine kama hizo. Kuna challenge gani ilimkuta ikaonekana kama jamaa anaenda tofauti na taratibu za pale, kama ambavyo imemkuta Mnyamwezi Wiz Khalifa mwezi wa 7, alienda tofauti na taratibu na misimamo na imani za watu wa Romania, mpaka sasa anakabiliwa na mashtaka ya kupromote marijuana. Yeye kwenye hizo show zake ni kitu gani kilimkuta?
Mara kwanza wakati nafanya hii ya hospitali ndio ilileta kidogo ugumu, kwa sababu walikuwa wanahisi ni mambo ya kisiasa, hawakufikiria kwa upande wa sanaa. So moja ya changamoto nilokutana nayo ni hii ya mwisho hii ya hospitali. Mara kwanza wakati napeleka proposal yangu kwamba bana mimi nina 1 2 3, baada ya hapa nitakuwa nifanye 1 2 3, walikuwa wanahisi labda nataka nitengeneze mazingira ya siasa. Kwa hiyo nikafanya kuelekeza, ikabidi niende kwa mkurugenzi kabisa, taarifa itoke kwa mkurugenzi wa jiji, then ndio kupewa go ahead ya kufanya nilichokifanya. Nakumbuka kipindi cha nyuma wakati nazunguka kwenye mashule, nilipokuwa nazunguka kwenye mashule pia watu walikuwa wanachukulia namna tofauti, lakini baadaye walipokuja kuligundua dhumuni langu, kuna baadhi ya shule zilikuwa zinanicheki zenyewe kwamba bana, na wish na sisi uje utuletee kitu kama hichi hapa.
Okay, fine. Huu ni upande wa mtu mzima Dinas kutokea pande za Green City. Yeye kwa upande wake pia alipokuwa anapiga piga show zake za Giving Back na nini, kurudisha kidogo kwa jamii, ni changamoto zipi zilimkuta kama ambavyo zimemkuta Mnyamwezi Wiz Khalifa kutokea Plus One kwa Joe Biden pale. So speaking about border to border kwa leo, tumejaribu tu kugusagusa hiyo misala ambayo kwa namna moja ama nyingine na wakuta wasanii wakiwa stagini, wakiwa kwenye mishimishi zao za kila siku ambazo zinahusiana na issue nzima za sanaa. Unaweza kuchat na sisi kwenye kodi za Radio hapa studio 0672 78 38 36. Lakini ukijiweka busy Instagram, Facebook na TikTok itakuwa good zaidi. Ukienda kusubscribe YouTube itakuwa ni poa. Ukitusikiza kupitia online, na maanisha Radio Box application pale, ndio poa kabisa. Afu comment ziwe nyingi sana kwa sababu Unyamwezi wote utakutana nao tu hapa na hamna sehemu nyingine. Hakikisha una stick around na kila kitu kinakaa sawa.